Welcome to Idare Online Media. Yes. So, nataka nidunge story fulani ya kitu imehappen pale PCEA Mwiki Kasarani pale Nairobi, mtu yangu. So hiyo church ilikuwa attended today by Rigathi Gachagua, former deputy president. Sasa usikii kukatokea na goons. Kuna goons walitumwa specifically, sijui kama walitumwa, sijui ni nini, si mnajua politics vile iko na mambo mingi. But obvious wakikuja wametumwa. Watu hawezi kuja bure. Hadi sisi tukienda maandamano tumetumwa na zile frustrations zenye tuko nazo. So hao goons walitumwa. So wakakuja wakaanza kuvuruga, waka disrupt the church, hiyo session kuendelea na kiche. Sasa Mungu ni nani? Wanasemaga nyumba ya Mungu iko na nguvu kuliko mambo yote. Sasa wale church members waka overpower the goons, ikabidi tena the goons watoke hii kitu. The goons wakaishia, baadaye baadaye church service ikaendelea. So nyi mnaonaje na hii mambo ya politics? Hii politics tena yenye wanazileta kwa church, wanazimix na shenanigans. Na sasa let's say au goons wamekuja juu ya mtu mmoja. Unaona, kwanza politics haifai kuwe mixed na nini, na vitu za church hizo manini nini nini, unaona. So kwa nini goons wako hapo? What's your view? Unadhani ni kwa nini wako hapo? Alafu mimi nikupe view yangu, mbona goons wamekuja? Ni kwa sababu, according to me, kwa sababu Wamunyoro ni jamaa fulani mwenye saizi anapea Ruto kwa hiyo narrative yenye iko, yenye inaonekana, because in reality huwezi jua kitu inaendelea. Politics, kila mtu ni mabeste, kila mtu ni maadui mbele za citizens. So kwa narrative yenye iko ni Wamunyoro anapea rais mtukutu sleepless nights kwa sababu ya ameshikilia ground fulani. Tukiangalia ile Ruto Mount Kenya tour, kuna area specifics zenye zili resist, kuna area specific hazikukubali kubaiwa, zilipewa ile 2K 2K, yes, lakini bado kwa grao mambo ilichenjiwa. Area kama Githunguri, Githunguri in fact hakuwa huko kitambo, alikuwa huko jana. So Githunguri hiyo area ili reject women rep, ili reject Kimani Ichung'wah, naona ili reject reject tu. So hadi ule Githunguri MP anaitwanga nani, Gathoni Wamuchomba, akakuwa summoned by DCI kwa sababu area yake ime reject Ruto. What are those, mtu yangu? Unaona? So this politics inaletwa inashikanishwa na kanisa, ni vitu fulani zenye hazibambi kama Kenya. Unajua Kenya tuko na mashida ngoringori. Kenya tuko na mashida design, hata ifai tukuwe tunafikiria sijui political leaders. Kitu main mimi naona tunaweza sema tu ni Ruto must go, alafu politics iishe sasa. Sasa tu focus kwa vitu zingine. Juu kama ma system haziwork. Unaona? Hii education system kwanza. Wazungu kwanza walitudanganya na hii education system. Walitaka tu delay mtu asome miaka mingi kuliko miaka zenye ataishi. Unakiche unapata sasa mtu kwanza Kenya hapa hivi ndo mtu amalize kusoma. Kumaliza kusoma namaanisha tuseme degree. Unaona? Mtu anamaliza na miaka 26. Ukienda ule mtu mwenye alienda tu fiti, amaliza miaka 26 ama 25. So umaliza na miaka 25, si ndio? Then kazi wakwambia wanataka 3 years experience. What does that mean? Inamaanisha kutoka hapo miaka 25 amkono utafute kazi, failure. Sasa kutoka hapo miaka 25 Itabidi ugonge 3 years. Hii ni for a normal person. Achana na wale watu wenye wali escape the matrix ama nini nini. Yes, obvious kuna watu wengi wali escape the matrix, kuna watu wenye hadi kusoma lakini wame make it, but tunaongelea majority.